Naam, bwana, kama kawaida tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha kuhusiana na moja kati ya vitu ambavyo vina trend huko mitandaoni kama ilivyo ada, kama ilivyo kauli mbiu hapa Trend TV ni kwamba iki trend tunaruka nayo. So hii hapa ni video ambayo imetrend sana muda si mrefu huko mitandaoni. Ukipita katika social media platforms hivi karibuni, basi moja kwa moja bwana utakutana na hizi habari ambazo zinaelezea kuhusu Harmonize mwenyewe ameamua kushare video akiwa yupo na madirector wawili wakubwa kabisa hapa Tanzania. Madirector ambao tumeona kwamba wakiwa wanafanya kazi nyingi sana nzuri. Ukimzungumzia director kwa mfano kama director Kenny, utakuwa unaelewa kabisa kwamba huyu ndo director ambaye anaongoza kwa videos ambazo zina views wengi huko YouTube. Video za Diamond ambazo zina views kuanzia milioni 200, 100. Kuna video kama tatu za Diamond zina views milioni 100, kuna moja ina views milioni 200. Zote hizo ameshoot director Kenny. Kuna video ya Zuchu ambayo ina views milioni 100, hiyo nayo pia ameshoot director Kenny. Bila kusahau ngoma ya Harmonize yenye views milioni 100, hiyo pia ameshoot director Kenny. Kwa hiyo director Kenny ndiye director ambaye ana video zenye views wengi zaidi huko YouTube. Wasanii ambao wamefanya nao kazi wamepiga views sana huko YouTube: Diamond, Zuchu na Harmonize. Umeona bwana? Sasa tukirudi kwenye upande wa Harmonize bwana, leo ameshare video akiwa yuko na director Kenny, lakini pia ameonekana akiwa na director Ivan. Huyu director Ivan bwana ndiye director ambaye hapa kila mtu hapa ana ubora wake, au vipi bwana? Kenny yeye ni mtu wa marangi rangi, alafu Ivan yeye ni director ambaye ana uwezo mkubwa sana wa storytelling. Umeona? Yani kudeliver story kwenye video ndo hiyo kazi ambayo imempa umaarufu mkubwa sana Ivan katika nyimbo mbili za Diamond Platnumz, kama unakumbuka, kama vile Yatapita na Zuena, zile ni nyimbo ambazo ameshuti director Ivan. Lakini ukija kwa upande wa pili huku pia Harmonize nyimbo yake ile ambayo alishuti na Feza Kessy ile pia ni director Ivan ndo alifanya ile kazi. Bwana jamaa yuko vizuri sana kwenye color collection, lakini pia kwenye upande wa kutengeneza story ika make sense. Yani akikushutia video ya dakika 3 Tanzania movie ya lisali moja na nusu, yani ni story ina make sense. Yani ukiangalia tu hata kama mtu akiwa hasikii, basi akiangalia tu video ile anakuwa anaelewa kwamba hapa msanii alikuwa anaelezea nini. Kama ni maisha ya dhiki, basi Ivan atakuonyesha kwamba huyu mtu ana struggle, anapitia wakati mgumu kifedha. Kama ni maisha ya kuball, basi utaelewa kabisa kwamba bwana huyu kweli ni baller. Na kama ni kitu cha kuhusiana na mambo ya inspirational song, basi utaelewa tu kupitia video ambazo Ivan anashoot. Kwa hiyo Harmonize bwana ameonekana akiwa yuko na madirector hao wote wawili, Kenny na Ivan, na kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe amesema kwamba kuna project ambazo zinakuja hivi karibuni ambazo amefanya na madirector hao wawili wote. So kabla hujafika mbali, kabla sija kusikilizisha kuhusiana na kitu ambacho Harmonize amekieleza kuhusiana na project ambazo zinakuja, nataka nikukumbushe tu hakikisha una subscribe ili usipitwe na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Na pia vile vile weka maoni yako hapo chini katika comment section. So Harmonize bwana ametunotify, ametupa notification kwamba kuna jambo zito kweli kweli. Kwa hiyo kuna video mbili. Awali tulidhania kwamba ni video moja kwa sababu leo mapema tu nimekuletea update kuhusiana na hii issue. Harmonize ameelezea kwamba anakuja na video moja kali sana ambayo imemgharimu pesa nyingi. Nilikuelezea kwamba Harmonize aliweka wazi kwamba video ambayo inakuja hivi karibuni siku ya Ijumaa ni video ambayo imemgharimu pesa za Kitanzania milioni 150 kwa ajili tu ya kukamilisha mchongo wa video hiyo, na akaeleza wazi kabisa kwamba alikuwa na plani ya kumnunulia Poshi gari ya kutembelea, lakini akagairi plani hiyo na ameamua hiyo hela haiinvest katika hiyo video ambayo inatoka Ijumaa. Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wanajua kabisa kwamba okay, kama Harmonize ameamua kuinvest pesa ambayo alitaka kumnunulia Poshi gari kwenye mziki ni kitu kizuri. Kitu ambacho tunaona kwamba sasa hivi Harmonize haweki sana mapenzi mbele kama watu walivyokuwa wamemzoea. Anatanguliza kazi kwanza, kufurahisha kwanza mashabiki, career yake izidi kwenda mbele, afu mapenzi baadaye. Kwa hiyo amemwahidi Poshi kwamba atamnunulia gari siku ya birthday yake, siku mwezi wa Oktoba. Kwa hiyo sasa hivi hapa Harmonize ameamua kwanza afanye mchakato wa kutengeneza kwanza music video. Umeona ambapo inatoka Ijumaa, by the way, siku ya Friday ndo video hiyo inatoka rasmi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nataka hapo msikilize mwenyewe Harmonize akiwa anazungumza na wakina director Kenny hapa nyumbani kwake pale Konde Village, alafu tutaendelea na mambo mengine.
Inaitwa Bombo Clat Team, Bombo Clat Team, Bombo Clat, we are coming. Kings. So we got two bad boys in the game.
So you gotta tell me who is your favorite director before I drop the video. I got video with Kenny and I got video with Ivan.
Yeah.
Let's go.
With the best.
Kwa nini mnapenda rangi ambazo hazing'aing'ai? Who is the best? Who is the best?
Mwambie tupendi vitu vinavyong'aa. Tunajua kwamba rangi mekundu.
Ndio.
Tunacheza rangi muda wote.
Bad boys.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Harmonize bwana. Kwa hiyo kuna video mbili zinakuja. Mwanzoni hapo awali tulidhania kwamba Harmonize anakuja na video moja ambapo ndio hiyo ambayo imemgharimu milioni 150, ambayo inatoka siku ya Ijumaa, lakini at the end of the day ni kwamba Harmonize ameamua kutupa habari tena, ameongeza kidogo hapo jambo kwamba yuko na madirekta wawili ambao tayari nadhani labda walikuwa ndo wanafanya zile final touches, editing za mwisho, labda amekuja kumwasilishia mzigo au labda kuna vitu ambavyo walikuwa wanataka waviweke sawa wakiwa pamoja. Kwa hiyo walikuwa nadhani wanatazama hizo video kabla zijaachiwa. Ikiwa leo ni siku ya Alhamisi, it means kwamba kesho nadhani huyu Harmonize anapendeka sana kuachiaga video jioni, na Ijumaa ni siku nzuri sana kuachia video kwa sababu watu wengi sana huaga Friday ni weekend. Kwa hiyo watu wanaruka na ngoma kuanzia Ijumaa ile, kwa sababu wanajua kabisa kwamba the next day Jumamosi watu wengi sana huaga waendi kazini, kwa hiyo watu wanaselebuka tu na ngoma mpya. Kwa hiyo Ijumaa ni siku nzuri sana, perfect day kwa ku release new track. Kwa hiyo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili watu wana roll nayo, and then Jumatatu watu wanarudi tena kazini kama kawaida. Kwa hiyo Harmonize ameahidi kwamba siku ya Ijumaa, nadhani itakuwa ni kesho jioni, Harmonize ataachia hiyo video ya milioni 150, na hatujajua sasa ipi itatangulia, aliyoshuti na Kenny au aliyoshuti na Ivan. Lakini nahisi hii itakuwa aliyoshuti na Kenny kwa sababu tunajua kabisa kwamba Harmonize yeye video zake bwana za, tunajua kwamba Kenny yeye huaga anapenda sana kusimama sehemu za video za bata, alafu kwenye upande wa video za inspiration ndo huko huaga anashuti Ivan. Kwa hatujajua, lakini kwa 100% tunajua kabisa kwamba video ambayo inatangulia hivi karibuni itakuwa ni video ambayo inahusiana na ujana, video ambayo Harmonize anaona kabisa dobi dobi na trend sasa hivi, kwa hiyo anataka aachie kabisa na video yake mambo yaweze kwenda. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapa kuna comments hapa, kuna baadhi ya comment chache tu ambazo zimejitokeza kwa sababu ya habari ni mpya kabisa. Kwa mtu anasema bwana kalipa deni, kuna mtu hapa amekuja kuuliza. Kuna mtu hapa amekuja amecomment kwamba bwana isije ikawa video ya sherehe bwana tafadhali. Kuna watu hapa hawataki kuona video ya sherehe kwa sababu wanajua kabisa kwamba sherehe ni wimbo ambao sasa hivi hamna mtu ana habari nao. Unaelewa? Yaani sherehe kweli sasa hivi hatuna habari nayo. Tuna habari labda na ujana ambao ndio ngoma ambayo ina trend sasa hivi, na labda nyingine itoke mpya. Lakini sherehe nope, sio kweli. So ngoja tuone kesho ataachia ngoma gani. Tutaangalia na tutazungumza kuhusiana na vitu vingi sana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Harmonize ameannounce. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.